Jamani, yaani maeneo yote ya kupiga stori wameyakosa mpaka waje upige stori kwenye pesa zetu. Huu si uchawi huu jamani, tena mchana mchana.
Mimi nashangaa mke wangu. Ndio maana mimi mke wangu ile begi pale la kutoka. Mimi nakwambia mke wangu wewe waelekea bwana. Aya, ule mzigo sio hapa na kitu gani pa? Kama mfuko tuko na zetu mu.
Ngoja niwafuate. Salome, haina haja ya kupaniki. Mimi nafikiri turudi tu nyumbani.
Basi sawa, twende.
Lakini tutarudi wakati mwingine, sawa?
Mke wangu, wale wajinga wale wanataka leo la kesho.
Mimi naona hapa tungerudi nyumbani, afu baada ya lisali moja turudi, watakuwa washaondoka hawa. Ah, twende mke wangu, hurry up, hurry up, hurry up.
Ah, Salome, naona kabisa hii issue ya begi ishakuwa serious kwa sababu mjomba na shangazi tayari na wenyewe wamechachamaa kulichukua hili begi. Sasa basi, kitu ambacho nilikuwepo na kuomba, ikifika majira ya usiku tutabidi turudi tuende tukalichukua lile begi mapema kabisa kabla ya mjomba na shangazi hawajaenda kulichukua lile begi. Si tunaelewana?
Sawa Katiti, mimi nimekuelewa, tutafanya hivi. Lakini Katiti, mimi naogopa tukiongozana wote wawili hivi mjomba na shangazi watatuhisi tofauti. Sasa sijui tunafanyaje.
Tunaibiwa. Yaani kwa hiyo mke wangu nimeamini mimi na wewe mwili wetu mmoja. Yaani hisia zako zilipokuwa wewe na mimi zipo huko huko. Yaani inawezekana mimi nataka niongee hiki nataka kuongea hivyo hivyo. Yaani jinsi gani mimi tulivyoshibana mke wangu. Mimi naamini kabisa mimi mke wangu mimi na wewe mpaka kiama, mpaka kiama. Sasa mke wangu, mimi nimekaa hapa nilikuwa nawaza na nimepata wazo. Nikasemaje, leo tuhakikishe pasikuche. Tutoke hapa mimi na wewe tukachukua ile begi. Maana leo tumekutana na watu wawili na watu wenyewe wote tumekuta watu wa maana. Tumekuta watu wauni wauni tu, wajinga wajinga tu, wamekaa sio wanapenda kitu gani pale. Na usikuta baba amechukua begi yetu ametoa hela nusu amepeana kwenye mfuko mule, sisi hatujui. I don't know. And me and you hatujui chochote kinachoendelea. Sasa mke wangu, mimi naona kitu kimoja hapa. Hapa leo lazima tuvae nguo za kijeshi. Tukachukua mzigo wetu kule.
Ha? Yaani mme wangu Makulusa, ulipolalia wewe, mimi mwenzako ndo nilipoamkia. Yaani mimi leo Makulusa nakuunga. Yaani leo naunga mkono hoja na kuunga mme wangu kuanzia miguu, kichwa mpaka kiwiliwili chake. Sio, umenielewa kipande hicho mme wangu? Umenielewa vizuri eh? Usiku wa leo mme wangu. Aha, lazima tuende. Mvua inyeshe, jua liwake. Dunia ivae koti, hata ijifunike blanketi. Leo lazima twende tukachimbe lile begi, tulifukue, tulihamishe. Naona kabisa dalili mbaya zishaanza kuonekana, pesa zinapotea, utajiri unatuaga. Na tena sasa sio kulihamisha tu peke yake, yani begi lili tunalichukua, tunarudi nalo nyumbani, tunakaa nalo wenyewe. Tukiamka asubuhi tunachungulia lipo, tukilala tunalichungulia lipo. Hapo tutakuwa tuna uhakika.
Asikiliza, hapa tutumie njia moja. Wewe pita njia huku kushoto, mimi nitapita hivi huku kulia, ili tuende tukakutane mbele, kwa sababu tukienda pamoja kweli kama ulivyosema itakuwa jao. Sawa, tuwe makini sisi tukapoteza hizi hela Salome.
Usiku tutaondoka bana.
Sawa, pita hivi.
Sasa anyway, mimi nafikiri ina shida, lakini pia mke wangu tumezingua sana mimi na wewe. Yaani tumefanya makosa makubwa sana. Unajua tukizungumzia issue ya hela ni process. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo kama mwanzo tungepata wazo vizuri, ili swala la hela tungemshirikisha mjomba.
Maana pale leo hii ingekuwa mjomba anajua, tukimpigia simu mjomba angekaa pale mpaka sasa akawa analilinda. Alafu mjomba angeweza kupambana nao wale watu, asingewashinda wale.
Hivyo wewe mwendawazimu kumbe. Hivi Makulusa, kwanza lini akili zako zitakaa sawa wewe? Eh? Lini kwanza utakaa chini ufikirie vitu vya muhimu? Lini? Wewe mbona hivyo lakini? Wewe mjomba wako unamwamini sana eh? Huyo mjomba wako siku atakuja kukuliza. Utalia humu ndani kilio cha mbwa. Mimi nipo hapa nakusubiria mke wako. Sitaki masuala ya kijingajinga, kuna masuala ya mjomba wako. Si umenielewa eh? Hili la kwetu sisi, la kwangu mimi na wewe, tunalibeba wote wawili. Sitaki mtu mwingine yoyote ajue kinachoendelea kati yetu sisi. Tena uishie hapo hapo kusema, yaani nisikusikie tena unasema unamzungumzia kuhusu mjomba wako.
Basi sawa, nimekuelewa mke wangu. Ah, sawa mke wangu. Basi tuachane nayo bwana, tuachane nayo. Mke wangu naye bwana, kidogo tu kisukari, kidogo tu kisukari. Sasa mimi niko naomba nikupe hela kidogo. Ukanunue mboga tupike, njaa zinauma mke wangu.
Jamani, yani wewe. Oh. Makulusa wewe puto, muda wowote na saa yoyote unapasuka. Huna maana. Yaani muda wote unaanza muda wote muda wote. Shuai ni mkubwa wewe. Sasa nisikilize nikwambie, humu ndani leo hapaliki, hapanyweki, hapalaliki wala hapaogeki mpaka begi lipatikanike liingie ndani. Begi likishaingia ndani, tunalo tumelikumbatia. Hapo ndo utanipa pesa nikapike. Mbwa wewe.
Alafu nitakuja kukuua siku moja wewe. Wewe nani bwana kunipangia pangie? Najuta kweli yani. Kwa nini mali nimetoa shilingi 300,000? Nikitoa 20,000 tu.
Utajua mwenyewe ungelewa tangu msaafu.
Msaafu baba akubali msaafu. Babako anapenda hela, anavyojuana anataka kubali msaafu.
Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto.
Salome mdogo wangu, naomba usihuzunike sana wala usinung'unike kwa hiki ambacho kilichotokea. Tunafahamu kwamba tumepoteza wazazi, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tuliwapenda, lakini Mungu amewapenda zaidi.
Ehe, na wewe nisubiri hapo hapo. Hivi Katiti, uona biashara gani na mjomba wako?
Mimi nakumbuka mara mwisho niliongea na mjomba kuhusiana na kiasi kidogo cha fedha akanisaidia kuhusiana na mambo yangu ya sanaa.
Hapo hapo kwenye kiasi kidogo cha pesa. Hivi we mtoto jamani, huyu mjomba wako kwa kumtizama tu, yaani kaa vizuri muangalie kuanzia juu mpaka chini kwenye nyayo zake, anaweza akapata wapi shilingi milioni 3 akakupa wewe ukaingize kwenye sanaa? Wewe unazo?
Lakini shangazi, mi mjomba alinihakikishia kabisa kwamba ana uwezo wa kunisaidia hiyo milioni 3. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti wowote hapo.
Jamani, alikuhakikishia kitu gani? Ana kazi gani yule amana kukupa hela? Kutwa kutwa yuko humu ndani, chumvi ya 200 tu inamshinda, ndio akupe milioni 3 kalime. Kama unataka milioni 3 kuingiza kwenye sanaa, nenda kijini kalime miogo, mpunga, kunde, choroko, ziingize kwenye sanaa, alafu zikulipe wewe. Si umenielewa? Tena nisikize kwa umakini Katiti. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, na ukome kumwambia mimi mme wangu kukaa naye chini ukamshauri kuhusu masuala ya pesa.
Hiyo naomba usihuzunike sana wala usinung'unike. Najua unafikiria mengi kuhusu maisha yako atakuwaje, kwa habari ya masomo yako, kwa habari utakavyoishi hapa na kuhusu masomo yako. Usijali, mimi hilo nitalifuatilia na nitakusomesha.
Sawa kaka, nitashukuru kunisupport kwenye elimu yangu.
Maana mimi natamani nisome nifike elimu ya juu. Nitafurahi sana kakaangu.
Usijali mdogo wangu, kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo wote ninawapenda sana. Na kabla ya marehemu baba na marehemu mama kufariki, nilikaa nao nikazungumza nao, waliniambia hakikisha unakuwa karibu sana na ndugu zako. Kwa hiyo Salome, niko karibu sana.
Puto, puto.
Kama unataka kuongea na mume wangu mimi, ongea naye masuala mengine kwa sababu ni mjomba wako, mimi siwezi kukuzuia. Ongea naye vitu vingine kabisa, lakini sio kwenye masuala ya pesa. Sio, umenielewa mtoto?
Sasa hapo shangazi wewe unakuwa tena unaharibu. Mbona mimi nimeshakaa na mjomba vizuri, tunaongea kabisa ananisaidia hiyo milioni 3. Sasa tena sasa hivi tena unakuja tena unasema eti hiyo milioni 3 hawezi akanipa. Sasa hapo shangazi hapo unakuwa unanikosea mimi pia. Kumbuka kwamba mimi na ndoto zangu, mimi nataka nifike sehemu fulani. Asio milioni 3 ambapo unanikandia mimi nisiipate. So unakuwa unanizibia mimi.
Jamani sitaki. Kwa ajili ya mtoto. Unaelewa mwanamke kwambia hataki? Sitaki sasa nakwambia. Kama umechoka kukaa humu ndani mwangu, rudi kwenu nenda kalime. Mpuuzi mkubwa. Wewe vipi? Watu wanashangaa fedha kwa masuala ya kijinga jinga. Rudi kwetu kalime huko.
Puto, puto.
Kweli hela ipo hapa.
Puto, puto, puto. Puto, puto.
Ndio rafiki yangu, nimekuelewa sana. Unajua wewe rafiki yangu una tatizo moja. Huwezi kuja kunitembelea mpaka uwe na shida. Yaani nikikuona tu hapo najua una shida. Kija kunitembelea hivi hivi tu na kunisalimia. Lakini sasa umekuja hapa na shida zako. Siwezi nikakutenga, wewe ni rafiki yangu. Kwa haya ulionihadisia ni changamoto kubwa sana. Ila sasa inakupasa wewe utulize akili chini. Usifikirie mambo mengi. Kipindi kama hichi inatakiwa ukae na mke wako mzungumze. Kwa nini haya mambo yanamtokea yeye tu? Kwa hiyo rafiki yangu, hapo kunaonekana katikati kuna kitu hapo. Kwa hiyo cha kufanya ni kumuita mkeo ukaa naye na kuongea naye, kwa sababu wanawake wanakuwa wana mambo mengi sana. Si unanielewa rafiki yangu? Nakuelewa. Na wala sio kukurupuka wewe, sio kwenda kwa mganga, sio kwenda wapi. Unaweza ukaenda kwa mganga ukajua unatatua tatizo, kumbe ukajikuta umeongeza tatizo lingine kubwa. Si unanielewa? Kwa hiyo kaa chini kwa utulivu, wala sio kwa ukali, kwa sababu anayopitia mke wako ni makubwa. Kwa hiyo inatakiwa ukae naye chini, mzungumze naye kwa taratibu. Si umenielewa rafiki yangu?
Rafiki yangu Magula, ukweli wewe ni rafiki yangu ambaye unanishauri kabisa katika usahihi,
na ndio maana nikiwa na changamoto sichoki kukufata. Kuhusu huu ushauri wako mimi nitaufanyia kazi. Nadhani kila kitu kitakaa sawa,
kwa sababu bwana, imekuwa ni too much, yaani nashindwa kufanya kazi yangu kwa ufanisi kabisa. Ukiangalia yule ni mke wangu, kama mambo hayako sawa kwa upande wake, hata kwangu pia hakuna kitu kitakachoenda sawa.
Nimewapa kazi ya kufanya kazi, mmeshindwa kufanya kazi, mnanipa mimi kazi ya kuweza kufanya kazi. Na Chipalo nilimpa hii kazi, na we mwenyewe ukiwemo. Nilimpa kazi Ludo, ameshindwa kuifanya. Nikampa kazi Chipalo, ameshindwa kuifanya. Ananiletea tu porojo hapa na pale. Sasa nina vijana wengi, kazi tu Mnakula hela zangu za bure, amuelewi thamani ya lile begi, wakati mimi ninafahamu kabisa uchungu na thamani iliyopo ndani ya lile begi.
Ila kwa ushauri wako nitaufanyia kazi.
Nisikilize kwa makini rafiki yangu. Wewe ni kichwa cha familia, wewe ni nguzo. Ukiyumba wewe, basi na familia yote inayumba. Ukiteteleka wewe, na familia yote imeteteleka. Kama nilivyokuambia hapo awali, usifikirie mambo mengine yoyote. Umenielewa? Kwa sababu kama ni ndoto, mbona wewe wote? Unajua kuna namna fulani wanawake wanakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo inatakiwa wewe sasa ndio utulize. Wewe ndio unatakiwa utulize. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Basi shikilia ushauri wako.
Ushauri wako umenitia hamasa sana na umenitia nguvu.
Nashukuru sana. Kama nilivyokuambia rafiki yangu, usije kwangu ukiwa na shida. Hapa ni kwangu na wewe vile vile ni kwako. Tuwe tunatembeleana mara kwa mara.
Sawa, nimekuelewa na pia nitakuwa nakuja ndugu yangu.
Sawa sana.
Nitakuwa nakuja kutembea maana nimemisi kunywa maji ya madafu.
Tatizo wewe unakuja gafa gafa kama chafya. Ndio maana unakosa vitu vingine. Ona juzi nilikuwa na madafu kibao, nazi kibao nimerundika hapa. Lakini zote zimeisha. Nitakupa nini? Labda nikutumie mchaichai pale. Ukaweke kwenye chai, maana mchaichai huo unarudisha kidogo kumbukumbu.
Ah, rafiki yangu Mabura, naona umeshaanza mambo yako bwana. Eh bwana, wacha nikuache bwana.
Au si? Bwana karibu sana kwa bwana.
Eh bwana, wacha nikuache.
Bwana fresh bwana. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Bwana, wewe unanitembelea ndugu yangu.
Ah, mimi nitakuwa nakuja ndugu yangu hapa nyumbani.
Eh.
Ehe.
Haya, hamna shida bwana.
Ushingo. Unajua watu wakiwa na pesa bwana wanasahau kabisa walivyotoka. Lakini wakiwa na shida kama hivyo wanakuja.
Na muda wote nilikuwa nalihitaji lile begi. Sasa nadhani mnataka mimi niweze kuingia mwenyewe kwenye hili jambo. Sasa katika hilo mimi sina masiara. Sasa ngoja nianze na wewe.
Huh? Huh?
Kamanda, hebu kaangalia usalama huko.
Wewe kama mzembe muda mwingine unajua eh? Mimi ni nani mwanaume hapa? Hebu nenda kaangalia usalama huko.
Ah! Mama!